Mbona usisimame kwa kaunti?
Anasema anataka kwenda constituency.
Jiji umelitambua zaidi. Anasema afadhali nisimame Dagoretti North nyumbani, niwanzie kuwahudumia watu wangu wa nyumbani kwanza.
Anasema experience ya county ni mbaya sana, haizi tamani tena.
Hapo umedanganya. Nikikaa kaunti mtanipeleka makaburini mapema.
Lakini mama uling'ang'ana.
Maana hiyo upuzi hatuwezi kubali mingi hivyo, na mashamba mingi tutanyang'anya
Mhm.
Dickson, hebu msongezee Mheshimiwa Beatrice.
watu, alafu watakuja watupige tena na hatutaki hiyo. Maanake si hatutataka upuzi kusema ukweli hapa.
Eh,
Umechoka na upuzi.
Tutataka Nairobi irudi venye ilikuwa.
All right.
eh,
So kuliko kuja kung'ang'ana na watu wale wameamua kuzamisha Nairobi yetu, wacha tuhepe kwanza.
lakini umepambana, umepambana pale kwa county. Ile ofisi uling'ang'ana nayo mheshimiwa. Jaribu jaribu constituency.
Constituency nilijaribu last time nikapata 36,000. Kwa hivyo tarudi.
Mhm.
Hivyo amesema ati mtafanya nini ndio Jalang'o apate tikiti.
Jalang'o unajua ni ndugu yangu yule pale Lang'ata pale katika kuwania, yeye anawania na tiketi ya ODM.
Ehe.
Sisi tumesema kama ndugu zake kwamba hiyo tiketi ya ODM ni yake, na kama kuna mtu yoyote anayewazia ile tiketi ya ODM asahau kabisa, manake tayari ni yake na ni yeye anaingia bungeni.
Haya. Lakini mtaenda mchujo. Mchujo lazima mtaenda.
Hata mchujo sasa utakuwa unaingia mchujo na Jalang'o.
Sasa mwambie ajipange, mwambie ajipange kwa kuchuja.
Unaingia mchujo na Jalang'o, si utaanguka flat jamani.
Asijue.
Wachana nayo hiyo.
Unajua siasa ni ya aina nyingi.
Mm.
Hiyo unawachana nayo kabisa hiyo. Unaenda mahali unaona kwamba utapata una nafuu.
Ni sawa, ni sawa.
Mm.
Dagoretti North kuko namna gani mheshimiwa?
Dagoretti kuko sawa. Tumekuwa tukifanya kwanza kazi ya Mheshimiwa Rais, tukiheshimu sheria.
Ehe.
Ndio.
Mhm.
Kwa hivyo tuko mdogo mdogo,
Ndio.
Mm.
lakini ninashukuru watu wa Dagoretti North.
Mhm.
Unajua leo ndo siku ya mwisho kabisa ya kuchanga hela kulingana na sheria zile za IEBC.
Ndio.
Mm.
Leo ndo siku ya mwisho kwa wawaniaji wote kusaidia jamii kwa njia yoyote katika michango, kushiriki katika harambee kwa njia yoyote ile. Lakini nimemsikia Chebukati akisema kwamba wale wawaniaji bado wanaweza kujichangia hela zao za kampeni
Ndio, za kampeni.
Mhm.
wao wenyewe. Nimeona wawaniaji wengi wakifanya harambee za hapa na pale. Nimeshiriki katika harambee tofauti tofauti yake Jalang'o, nimekwenda pale na nikachangisha vizuri,
Sawa.
Yako pia mheshimiwa niite na Omondi Job Onyango aje na Wilbroda hapa aje,
Takuita.
Mm.
tuje tuchange kabisa pale.
Ni sawa.
Lakini unaichukuliaje hii sheria ambayo inamnyima mwanasiasa nafasi ya kusaidia jamii katika mchango wowote ule, wakati tumesalia na miezi 8 kabla ya uchaguzi?
Mweshi.
Unaichukuliaje? Kwa mfano, unajua miezi 8 kabla ya uchaguzi haimaanishi kwamba hatutafiliwa. Utakuta katika jamii kuna mtu amefiliwa pale.
Lakini
Yaani sasa yule mwanasiasa hawezi kusaidia ile jamii kabisa kwa njia yoyote ile, kwa sababu anawania tu kiti.
wajua sasa,
Can you imagine?
la hasha, wajua kwani wachangia kivipi mtu akifiwa?
Mm.
Maana kila siku twachanga.
Si watu wanachanga hela. Ndio.
Hivyo hivyo nachanganya, si ni hivyo nitachanga tu. Nini imenizuia hapo? Ile ni matanga.
Mm.
Sijaenda harambee. Ile ni matanga tu. Lazima mwili huu tuizike. Lazima mwili hii
All right.
Mm.
Basi labda utueleze vizuri tuielewe hii sheria. Ni mchango gani unakatazwa?
No. Nafikiri ni mchango hii ya kanisani, hizi harambee tu huwa tunafanya, lakini maswala ya harusi, maswala ya matanga, hiyo ni maisha ya kawaida.
Mm. Huwezi zuia.
Kwani ukienda kuomboleza huwa unatoa hela utoi?
Ndio. Unatoa hela?
Basi umeenda kuomboleza, toa hela.
Basi hii sheria basi haina uzito wowote kama ni hivyo.
No, ina uzito wake huko inakuzuia saa ile sasa umeanza kusema hii ni harambee, hii ni nini.
Sasa inazuia wapi? Inazuia wapi?
Lakini kwa matanga jamani, miaka hii yote nimeenda, hata jana nimechanga, na lazima hiyo mwili itaenda nyumbani, na kuna zingine mingi zitakuja.
Na utachanga.
Nitawacha watu wetu nyumba hapa ati kwa sababu harambee. Sasa hiyo si harambee tunafanya, na sidhani kama hata unasimama unasema oh, sasa tunaanza harambee.
Mhm.
Si hivyo, si kitabu huwa pale Si basi uandikishe chenye unachangisha.
Ndio. Taika tu
Yes. Na kama wana shida zaidi kuliko utoe pesa, si uende pale Kenyatta, chukua gari, chukua nini,
Yes. Yes. Yes.
Mhm.
peana na upeleke.
Yes.
Mheshimiwa,
Hiyo sidhani kama itakuzuia kufanya hiyo kazi.
tukiachana hata na hiyo sheria, tukiachana
Kwa hivyo mwanasiasa yeyote asijaribu kujidanganyisha na Chebukati aseme hawezi kwenda kuombeleza na wenzake. Hapo sasa nitakaa.
atakuwa anawadanganya.
Mimi basi, mimi Omondi, no, Omondi jopo yangu. Mimi nataka kuelewa hii harambee ni gani haswa.
Ni zile za kanisa, ni zile za shule.
So makanisa ndio yasijengwe na shule ndio zisijengwe.
Lakini hebu niulize leo swali na si kwa ubaya.
Mhm.
Sasa sisi hujenga kanisa, sivyo?
Ndio.
Na tumekuwa tukijenga
Ndio.
harambee, tunafanya ya kujenga kanisa.
Ndio. Ndio.
Familia ya Wilbroda inaambiwa nyinyi mtatoa kwa mwaka mzima pesa fulani.
Ndio.
Familia ya Elachi, si tuko kanisa moja,
Mm.
Ndio.
wewe hivyo hivyo, si hivyo tulikuwa tunajengana makanisa.
Ndio.
Mhm.
Ndio.
Sasa nini libadili? Nini libadili? Kwa hivyo tusiwahi kusema hapa Kenya ati harambee ndio ina wale wafuasi wa ile kanisa wakitaka kanisa nzuri wanajitoleanga na wanajenga.
Ndio.
Hivyo ndio wazazi wetu walijenga makanisa mengi.
Mm.
Najua hii style tumeleta juzi juzi, tumefanya harambee, ndio unakuja unasaidia.
Ndio.
Haya, kuja basi kama offertory, si lazima we announce.
Mm.
Ilete kama sadaka, weka pale, enda ununue viti tujazie kanisa.
Mm.
Si umekata ile nia ya watu wangekuja kukaa harambee kununua viti.
Mm. Mhm. Mhm.
Nunua viti, leta kanisani. Benches hizo zilete.
Mheshimiwa, naona kama utakuwa na kesi na IEBC wewe.
Ya nini? Ya nini?
Naona kama utakuwa na kesi na IEBC.
Hebu kwani nimekuja nimeannounce nimefanya harambee? Si familia ya Elachi ama familia ya Omondi imeleta viti.
Kweli?
Umefanya harambee? Umechangisha pesa, watu wamechanga. Si ni mimi?
Mm.
Ni mimi. That's my offertory. That's my thanksgiving.
So
Utaniambiaje nimefanya harambee tena?
lakini imetangazwa kwa leo kwamba familia ya Elachi, Beatrice Elachi, familia yao ndio wameleta viti hivi vyote vya hii kanisa.
Yes. 4. Aha. Vyote.
Hapo hakuna mchango wenu huo.
Exactly. Na nimesikiza, nimeleta kwa Thanksgiving ya kitu fulani. Sijaingia tu nikasema, na pengine hamkukuwa mnatarajia, hamkukuwa mmetengeneza kadi ya kusema ni harambee. Ni kitu tu nimekuja kanisani, nimeona kuna udhaifu kanisani, wanakwaya hawana vyombo vya kuimba.
Ama ndio maana IEBC IEBC kwa
Ndio.
Kwa nini nisiende?
specific inasema wawaniaji.
Inasema wawaniaji, ndio.
Wawaniaji.
Ndio.
Yes.
Eh.
So kwa nini nisiende nikanunulie kwaya vyombo zao? Lakini nitakuja, sitasema nimewafanyia harambee.
Unasema umewanunulia tu kwa vyombo vyao.
Hivyo. 2017 nilipokuwa nafanya campaign, nilifanya competition ya choirs.
Yes. All right.
Na Mheshimiwa Msimba na wengine wakanisaidia, tukanunua karibu piano 42.
Yes. Yes.
Na tukapeana kwa makanisa mingi za pia, ilikuwa interdenomination.
Okay.
So tukapeana.
All right.
So utaniambia hiyo ilikuwa harambee? Kwa harambee.
Mm.
Mmefanya competition yenu, ile zawadi nimeleta maybe ya competition ni hiyo kinanda ya
Ndio.
Mm.
kanisa, na ziko mpaka wa leo wanatumia.
Mm.
So unataka kuniambia wakati huo ilikuwa harambee? So harambee ile IEBC inakwambia ni ile wewe unaenda kanisani unasimama, alafu unaambia watu haya tunachanga, haya we leta yako, haya we leta yako. Yeah. Sasa hapo utakuwa umekosea.
Alafu tunamwona Mheshimiwa Beatrice Elachi anakuja na zake, anakuja na zake milioni 1 pa.
Alafu wacha hivyo. Hii kitu ya nimekuja na milioni ndio hii unabeba juu ndio. Haya mwingine kama hana, pengine nina 20 lakini pia zimebarikiwa. Zitafanya kazi pengine hata zaidi ya hii milioni. Same. Unajua vitu mingi Kenya pia tumeharibu kanisa kabisa. Na sisemi ati kwa ubaya ama nini.
Sasa ndio.
Nasema saa zingine tunatoa ile nuru ilikuwa kanisani, ile ilikuwa inasema kwamba wewe ukiingia kanisa, jamani, utatoka na baraka zako.
Ndio.
Kwa hivyo wakati huo kila mtu alikuwa anajisikia kwamba niko na right ya kuwa kanisani. Lakini sasa siku hizi tumeanza kufanya kanisa mpaka inakuwa mtu anaogopa, anasema ai, wacha niende hii kanisa hii siku hizi imeendelea sana, haikai klasi yangu.
Wakati mlikuwa mnajenga, wale ndio walikuwa wafuasi wenu, wale ndio walijitolea muhanga kuhakikisha kanisa limekuja. Sasa sisi wageni twaja tunapata nyumba ilijengwa, au jui watu wametaabika miaka ngapi.
Ndio.
Ukiingia wewe wataka kuwafuruga wote, wataka kujionyesha. Sasa mimi ndio niko na pesa hizo, hata Mungu akupi baraka nazo.
Ndio. 22 minutes baada ya saa 1 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni Milele FM, it is your home of African hits. Nataka tu Omondi Job Onyango tumpigie wakili Martin Oloo kwa dakika moja tu tafadhali, ili tuweze kuelewa haswa, manake atupatie ufahamu haswa ni yani mwisho hii harambee inaanzia wapi na malizikia wapi, inaanzia wapi exactly na malizikia wapi, manake kidogo ndio msikilizaji pia aweze kuelewa mwaniaji wake anayewania kiti anaweza kumkaribisha katika mkutano gani ama katika mchango wa aina gani, ni harambee gani haswa tunayoiongelea.
No.
Katika muda mfupi ujao, msikilizaji, usiondoke, usiende mbali, tunarudi.